Zaidi ya watu 30 wamefariki na wengine zaidi ya 80 wamejeruhiwa, kumradhi, na wengine zaidi ya 60 wamejeruhiwa kufuatia mafuriko yaliyosababishwa mvua kubwa iliyonyesha ikiambatana na upepo mkali na mawe katika kijiji cha Mwakata wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Mvua hiyo imenyesha kuanzia majira ya saa 4 usiku wa kuamkia Jumatano na kudumu kwa saa kadhaa na kusababisha maafa hayo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Shaban Alei.
Hapa si kwamba ni shughuli za uandaaji wa makazi, bali ni wasamaria wema wanaendelea na kazi ya uokoaji kutafuta miili ya watu ambao hawajulikani walipo. Ni katika kijiji cha Mwakata ambacho kimekumbwa na simanzi kutokana na maafa makubwa ambayo hayajawahi kutokea mkoani Shinyanga. Wakazi hawana mahala pa kuishi, vyakula vilivyokuwa vimehifadhiwa ndani na vimeharibika sanjari na mazao mashambani. Wakazi wanaiomba serikali iwasaidie sehemu ya kuishi pamoja na vyakula sanjari na madawa kwa ajili ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Wengi wa waathirika katika tukio hilo ni watoto ambao walikuwa hawana uwezo wa kujiokoa, huku wazazi wao wakitaabika huku na kule kunusuru maisha yao na familia.
Baada ya kukatika ule upepo, ikaanza mvua kali. Mvua ikanyesha, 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 ikanyesha. Na mvua yenyewe ikawa sio mvua ya maji, ni mawe ambayo ni makubwa. Matokeo yake hapo tukaanza kusikia mara nyumba zinaanguka nje, nyumba zinaanguka nje, maji yakawa yamejaa. Tumejaribu labda yani kutoka, yani ukichungulia nje unakuta yani maji yamejaa mpaka kiunoni. Ina maana huwezi kutembea popote pale. Basi imebidi hivyo tujitahidi tutoetoe watoto, tumetoatoa watoto angalau kutafuta zile nyumba zenye uwezekano labda kuweza kupata sehemu ya kujihifadhi.
Ilianza ya mawe kabisa, hamna kwamba maji ya mawe. Ilipomaliza ndio ikaanza mvua nani, mvua ya maji. Maafa ndio yamezidi hivyo kama mnavyoona hivi. Watu wameisha na nyumba zimebomoka. Maana imetokea jambo ambalo hatujaliona tangia tuzaliwe. Si tunaiomba itufanyie msaada kidogo, kwanza maturubai tunaomba.
Yaani imetokea yani mvua tu ya mawe na upepo mkali sana.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, Justus Kamugisha, anasema hilo ni tukio baya kuwahi kutokea mkoani Shinyanga.
Yenye upepo na mafuriko. Kwa hiyo tunaendelea kufanya tathmini, lakini ni bahati nzuri tu mpaka sasa majeruhi wote wameshapelekwa hospitali ya halmashauri ya mji wa Kahama kwa ajili ya kupata matibabu. Lakini na wapoteza maisha uchunguzi wa madaktari unaendelea mpaka sasa kama ulivyoona, lakini tunaendelea kufanya tathmini kujua kwamba hii mvua imeleta madhara kiasi gani, lakini vile vile tunaendelea kutafuta kwa sababu kuna watu wengine ambao bado hawajaonekana, tunaendelea kutafuta.
Ni dhahiri shahiri wakazi wa kijiji hichi hivi sasa wanahitaji msaada wa kibinadamu ikiwemo vyakula, madawa kutokana na mvua kuharibu vyakula hivyo. Shabani Alei, Star TV, Kahama, Shinyanga.